Rasmi Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ilipeleka barua maalum ya kumchagua mama yetu Hajat Neema Maumba. Yeye amechaguliwa kuwa ni kiongozi maalum wa safari za hija kwa upande wa kina mama.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Na kwa mwakilishi maalum amempelekea barua yake ya kuteuliwa rasmi, tayari imeshafika na anamkabidhi. Kwa hiyo kutoka hivi leo.
Salamu wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Bihajati, umepata uteuzi maalum kutoka kwa Mufti. Kabla ya hapo ulikuwa na taarifa zote kwamba ongeza kupata uteuzi huu kwa leo?
Kweli kwangu imekuwa kama surprise. Sikuwa na taarifa yoyote, imekuwa ni surprise tu kwangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Labda ni lipi ambalo unaweza ukalizungumzia kutokana na uteuzi ambao Mufti amefanya juu yako?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu na pia namshukuru Mufti, Mwenyezi Mungu amzidishie hikma. Sijui yeye ameona nini mpaka amenichagua mimi. Namwombea pia Mwenyezi Mungu na mimi najiombea Mwenyezi Mungu anijalie kuweza kuwafikisha hili jambo na kuliendea mbele.
Naam. Lipi ambalo unaweza ukalizungumza kwa wanawake wenzako katika kuhakikisha kwamba wanakuunga mkono, lakini kile ambacho haswa Mufti amekikusudia kitekelezeke basi kitekelezeke kwa wepesi? Unawaambia nini kina mama?
Naambia kina mama, shimi alaikum wote, tuambizane ndugu zetu, wazee wetu wengine wako ambao hawajahiji na pesa ziko, basi ibada ni muhimu sana, inatakiwa tukafanye. Kwa hiyo tuamrishane, tufuate ibada kwa kupitia BAKWATA, kwa sababu BAKWATA ni njia salama, BAKWATA ni serikali. Kwa hiyo serikali haiwezi kukuacha kama taasisi nyingine.
Naam. Mikakati yako ipoje kuanzia sasa baada ya uteuzi huu? Unatarajia kuanza vipi shughuli yako labda?
Nitaanza rasmi kwa sababu ndio ni ghafla na nimeambiwa sasa hivi, kwa sababu kwa hiyo niko tayari, lakini ndio unavyoona mikakati yangu itakuja kwa sababu lazima inatakiwa nianze kazi. Kwa hiyo nitaanza kazi kuelimisha, kuambia watu kupitia vikundi, wanawake niliokuwa nao na watu misikiti na jumuiya ya vijana wenzangu. Kwa hiyo mikakati yangu ni kufanya kazi tu.
Naam. Labda kabla ya uteuzi huu, nini hasa programu zako ambazo ulikuwa unajishughulisha nazo?
Mimi kwanza ni mwalimu, alafu mimi na wakina mama wengi ni mwanaharakati, kuna vikundi vingi vya wakina mama tunafanya mambo ya khairati. Kwa hiyo sio jambo kusema labda litanipa kazi sana, hapana. Kwa hiyo nitawatumia wenzangu na kazi yangu naifanya na kuhamasisha, naweza basi tutafanya tu kazi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na Mungu atanisaidia.
Sawa. Labda neno lako la mwisho kwa Mufti ni nini na kwa wananchi kwa ujumla?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Mufti, namwombea dua kwa hikma alotumia yeye, anajua mimi siwezi kujua, lakini ameona nini mpaka nikachaguliwa. Nashukuru sana sana, Mwenyezi Mungu ndo atakuwa mlipaji wangu kwake. Na wanawake wenzangu nawaambia tusirudi nyuma, tuungane wote, tushirikiane, tupate kufanya ibada hii ya hija. Nawashukuru UVIKIBA wenzangu kwa sababu nilikuwa niko umoja wa vijana taifa. Kwa hiyo namshukuru mwenyekiti wangu wa vijana Profesa Muharami Pembe na Haidari, wote hao ni wenzangu ambao tunafanya kazi pamoja. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa sababu niko pia Pembe Foundation, niko Neema Maumba Islamic Foundation, kwa hiyo pia niko BAKWATA. Kwa hiyo ni taasisi ambazo tunashirikiana. Kwa hiyo nawashukuru pia wamenipa support. Mwenyezi Mungu atawalipa kila loko la kheri.
Amina inshallah. Shukrani.